Naibu wa Rais Kithure Kindiki amemfananisha aliyekuwa naibu
Asante, asante na karibu sana.
Naibu Rais Kithure Kindiki amekutana na viongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi katika hatua inayoonekana ni ya kuzima moto wa kisiasa ambao umewashwa na mtangulizi wake aliyetimuliwa Rigathi Gachagua. Naibu Rais alitoa kucha akidhihirisha ameudhika na jinsi Gachagua amepenyeza eneo la Mlima Kenya na
Mambo ya maendeleo. So it's going to be very rough. Watu wasifikirie, it's going to be so rough, my friend.
Ziara ya Kindiki ikibainisha kuwa na lengo la kumtengenezea njia Rais William Ruto ambaye amepunguza safari visiki mbele yake anapotetea wakazi wa eneo analotoka.
No, I don't have to beg. Yeah. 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 Alafu naniambia we go and start opposing President Ruto hapa. There is only one person who can countermand me in Kenya. Only one. The whole country, by the grace of God.
Ziara yake inajiri wakati ambapo Gachagua ameendelea kupuliza baragumu kuwa eneo la kati limemtoka Ruto 100%, uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukijongea. Mpiga vijembe Gachagua kwa kupiga siasa eneo hilo dhidi ya serikali ambayo anasema itahudumu na kudumu kwa muhula mmoja tu.
Usitutishe ati rais a one term president. Yaani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu.